Umevurugwa na nini mke wangu? Unasemaje? Yaani huyo mdada wa kazi ni mjamzito? Ah! Sasa atakuwa ametoa wapi pale anashinda mwenyewe yule mtoto pale nyumbani? Ah, say. Kwa hiyo ulivyomuuliza amekwambiaje? Ya, nimeshafika na hapa niko ofisini, kazi ni nyingi sana mke wangu, zimenibana. Kwa hiyo jioni amesema atakwambia. Sawa. Basi nitawahi kuja mke wangu. Haya, haya.
Nini tena?
Yaani kuna binti amekuja pale nyumbani kwangu, anafanya kazi za ndani. Wiki mbili tu tayari ni mjamzito.
Kaja nayo hiyo.
Eh? Hiyo mimba sasa kama kuja nayo kweli?
Kaja nayo.
Hiyo eh? Eh? Ah!
Hapo cha msingi kwao arudi.
Mabinti wa siku hizi wamechangamka hawa.
Mume wangu, kama nilivyokuambia kwenye simu, huyu bidada hapo unavyomuona ameshalibebelea la kulibebelea. Na nimejaribu kweli kumuuliza kwamba huo mzigo ni wa nani, lakini hataki kuniambia. Sasa sijui labda wewe baba yake atakuja atakujibu.
Haya ni matumizi mabaya ya muda. Tuna vitu vingi vya kufanya. Sio kukaa na kufikiria wewe. Wewe unajua mimba umetoa wapi? Wewe ni mtoto mdogo.
Eti binti, kwani wewe ni mtoto mdogo? Au wewe hujui nini ulichokifanya? Eh? Mbona unataka kutupotezea muda? Wewe si useme tu huo mzigo ni wa nani? Unaona? Yaani kimya tu muda wote. Yaani kila unachomuuliza yeye ni kimya. Sasa hata sijui nifanye nini.
Labda unamuuliza kwa ukali. Jaribu kuzungumza naye kwa uwe humble ili uweze kukueleza.
Sasa mume wangu hapa mimi nimetumia ukali gani? Mbona naongea naye tu kistaarabu? Eti binti, kwani wewe ni mtoto mdogo? Eh? Kila saa nifanye tu kazi ya kukuuliza uliza kila saa. Wewe ni mtoto mdogo. Si unajua mwenyewe ulichokifanya? Tunaomba utuambie hiyo mimba ni ya nani? Usituchoshe. Unanielewa vizuri? Kama unataka kusema kachukua vitu vyako uondoke. Eti binti.
Sasa mbona upotezeana muda? Si useme mimba umetoa wapi mpaka upigwe makofi? Wewe unashindwa kujua nani aliyekupa mimba au ume download? Eh? Mbona uko mpumbavu mtu mzima kama wewe? Tayari bodaboda washafanya mambo yao. Sio bure. Wewe ukishaona mtu kainama inama tu kama kondoo, ujue tayari.
Hebu tuambie bwana, hiyo mimba ni ya nani? Kwani wewe ni mtoto mdogo jamani, mbona unatupotezea muda wewe?
Mimba
Sema sasa nia, una ngata ngata midomo tu.
Yaani anatia hasira huyu.
Mjinga sana huyu eh?
Mimba ya nani dada, siongee. Sema basi jamani, kwani wewe mbona hivyo? Dada, huo mzigo ni wa nani? Usitupotezee muda.
ya shemeji.
We?
Ashulala.
Shemeji yako gani?
Shemeji yupi? Shemeji yupi?
Wewe. Wewe vipi, mbona una wasiwasi?
Mimi najiuliza shemeji gani tumnyanyue sasa hivi tumpeleke kwa huyo shemeji.
Nyinyi isije ikawa kuna mchezo mnanichezea.
Mchezo gani mke wangu? Na mimi huniamini tena.
Nawaambia isije ikawa kuna mchezo mnanichezea. Dada, naomba useme ni shemeji yako gani? Naomba uniambie shemeji yako gani?
Shemeji yupi?
Naomba uniambie sasa hivi ni shemeji yako yupi?
Si useme.
Faiza.
Nilisemaje?
Kwa hiyo nyinyi, sisi tukiondoka nyinyi mnaendelea na mambo yenu ndani, si ndio?
Nilisemaje? Mke wangu nilijua huyu mbwa uliomleta hapa ni sawa na paka amefungua kwenye bucha. Nini sasa hicho kifanya?
Sasa kama ulijua yote, kwa nini usingeniambia mapema?
Ningefanya mapema hapa kati ni shemeji yangu, mdogo wako wewe. Wewe kushindwa kumueleza kwamba hii ni familia. Amekosa pa kudunga dunga mpaka dunge ndani ya familia. Yaani unajua tukiondoka utakuta kila dakika amelala, huyu amefanyaje? Hawana shughuli ya kufanya zaidi ya mchezo huo.
Na wewe mbona hukusema tangu zamani kama ulikuwa umeona?
Niseme kitu gani? Niseme kitu gani wakati mimi namwamini shemeji yangu? Eh? Shemeji yangu umemleta wewe, wewe ndio kumkanya. Ajue huyu ni sawa na dada yake. Sasa ameona ndio sehemu ya kuchezea mchezo wa kupinduka pinduka ndio hapo.
Mume wangu basi basi, punguza hasira.
Sio hasira, mimi nataka nione matokeo juu ya hili.
Yule mimi ni ndugu yangu, nitamuita, nitakaa naye chini, nitazungumza naye ili tujue tunafanyaje.
Mke wangu, jiulize swali moja. Kama angekuwa ni mdogo wangu mimi, amempa mimba mdogo wako, ungekuwaje? Sasa huyu kapiga mimba kwa house girl. Kesho mdogo wangu nikimleta hapa?
Sasa mume wangu ashatokea, mimi nitakaa naye chini, mdogo wangu nitazungumza naye.
Zungumza naye, zungumza na huyu mbwa pia. Wafungashio ondoke, sitaki kuona mpuuzi yote hapa kwangu. Sitaki kuchafua nyumba mimi. Sitaki mambo ya kijinga kwangu. Yaani hakuna kazi ya kufanya ni hiyo tu. Na umekosa wanaume kote huko mpaka uje utembee na mtu humu ndani. Shenzi mkubwa wewe. Tahila. Mwenda wazimu. Sitaki kuchafuliwa nyumba tena mimi. Sitaki pumbavu. Sitaki mambo yajirudie. Ongea naye mdogo wako, toa pumzi au nisikute mtu yote hapa ndani kwangu. Washenzi nyinyi.
Unaona unavyoniponza wewe mbwa wewe. Toka hapa, sitaki kuona hata sura yako, toka. Nimekwambia toka.
Oh, nani mara ya sugu, nani mara ya sugu, yule baba huyu mama mara ya sugu.
Baby, nikwambie kitu.
Yeah.
Hujui Shalaiza, wewe ni mwanaume ambaye nakupenda sana sana, na ndio maana hata nimeamua nikuweke karibu na mimi. Yaani wewe ni mwanaume ambaye nafurahia sana uwepo wako kwangu. Kwa hiyo jiachie Mario wangu. Sawa? Yaani chochote unachokihitaji kwa muda wowote ule, deka Mario wangu. Nakupenda sana.
Hata mimi nakupenda sana. Nakupenda. Nafurahi nikiwa karibu na wewe. Kwa sababu ni mwanamke ambaye unanikosha sana.
Nimefurahi kusikia hivyo mpenzi wangu.
Promise you, nakuahidi sitakuangusha. Nitahakikisha nakupa furaha kila wakati utakapohitaji.
Asante mpenzi wangu.
Nitakula wali kila siku hapa.
Vyovyote, vyovyote baby, mimi niko tayari vyovyote.
Asante.
Nakupenda, nisitamani hata uende mbali na mimi. Yaani natamani hata huyu mtu asingekuwepo hapa, tungekuwa mimi na wewe peke yetu. Mbona lakini tunasumbuana asubuhi asubuhi?
Mke wangu, leo ni siku ya 4 sasa. Kila ninapokugusa ni kama nimegusa kidonda.
Si nimekwambia lakini nimechoka. Mbona kiangalia sana? Na maana hujui mtu kuchoka.
Unachoshwa na nini sasa?
Mbona usingizi?
Acha utani bwana, mke wangu bwana. Acha basi.
Yaani una kila wewe. Ah, hebu bwana mimi niache nipumzike. Nimechoka, nimeshakwambia sijisikii.